Na wabunge wenzangu. Kwa majina naitwa Kenyongo Misheke, mi kijana wa Mount Kenya. Ya kwanza mi nilisema hapa, kama wewe hauna change, wewe kama hautakubali change kwa maisha yako, wewe haufai kuishi. It is true as that. Mimi nilikuwa a fierce critic of William Samoei Ruto, na tangu niona mwangaza nimeona Kenya itaenda vibaya. Number one, nataka kuambia hivi. Shortly after elections, sisi kama wanaazimio tuliingia kwa barabara tukisema Ruto must go. Tukazunguka, tukazungushwa, hakuna mahali Ruto alienda. One year ikapotelea hivyo. Hiyo wakati ndio hata dola ilishoot, sijui mambo mingi ilifanyika Kenya. Shortly after hii maandamano yetu ya Azimio iliisha, ni madaktari wakafuatilia, wakafanya maandamano around another 6 months. Kukojea kidogo, Gen Z ikaingia. Gen Z ikakuja ikaharibu kila kitu. Hata William Samoei Ruto akadismantle cabinet yake. Lakini kuna kitu moja nataka muangalie. Kwa hizi event zote, William hakuweka ile sword yake alipatiwa, hakuweka vibaya. Hii maandamano ya Gen Z tulisikia ni watu 61 walikufa according to Kenya National Human Rights Commission. 61. Yetu sijui walienda watu 40. Lakini nataka kuniuliza hivi. Mmesahau kuna historia ya Kwale. Hatujui venye ilienda. Amkumbuki kuna Shakahola. Bado hiyo ni William. So wakati tunakuja tunafanya opposition yetu, kuna kitu moja nataka muone. Kuna watu wanafanya siasa mbaya na wanatumia sisi vijana ili tusione kama president wetu anafanyia watu wetu kazi. Hii mambo yote imefanyika Kenya. Hakuna president amefanyiwa unyama ambayo William amefanya ama hakuna opposition president mwingine amepata kushinda William Samoei Ruto. Uhuru Kenyatta amekuja amefanya yake 10 na hatujaona maandamano imefanyika kama hii. Hii maandamano ya Gen Z nimekuja kukubaliana nayo, ilikuwa kitu sponsored. Ilikuwa sponsored. Na nataka muone hivi, wakati sisi wanaazimio tulifanya maandamano, hakuna mahali William alituita sisi aliita Gen Z nini? Kuna jina aliwaita pale. Aliwaita hooligans. Sisi na sisi tulikuwa tunachoma hata matires, tulikuwa tunapiga hata askari. Alituita hivyo. So William Ruto kuna kitu aliona. Nataka niwaambie hivi majamaa nikimalizia. Hii kitu ya serikali nataka muone hivi. Last year serikali ya William Samoei Ruto haija default kitu inaitwa external debt. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na mkijua ile siasa imefanywa hapa, isipokuwa ile kitu kidogo, na ndio naambia hivi, kama ni kitu kama university funding ambayo tunaona ni mbaya kwa serikali, tufanye ile kitu inaitwa oversight vizuri, na William atatusikiza. Na kama William Ruto ni mbaya, nataka niwaambie, tukizunguka hii Afrika tuko na madictators wengine wako hapa, ako hapa Uganda, ametukaribia hapa, lakini hakuna mahali William Ruto ametumia nguvu yake excess kama venye wanasiasa wengine wanataka kumweka. William Ruto amechafuliwa jina. Sasa hivi tunaona yeye kama ni shetani. Lakini believe you me, hata tufanye opposition gani, kama hatujafika 2027 hakuna mahali anaenda. So nataka niwaambie hii. Wewe kama ni kijana, kuna kitu inaitwa affordable housing. Na kuna wengine anakufanya ati wewe ni mjinga ama wewe ni maskini sana, hii kitu si yako. Kuna wenye wanafaa kupata hiyo affordable housing. Nataka niwaambie hivi, ukiwa na 10% ya 860 unaweza pata nyumba. Sikia mwingine ati kama mimi niko nayo. Are you sure mimi siko kwa hiyo website? Mimi nakuja kukwambia kitu ambayo sina. Saa hii serikali iko na 100,000 unit ambazo inafaa kupatia citizen. Kama si wewe, kama si yule mwingine, nani mwingine atakuja kufanya hiyo kitu? Bwana Spika, hapa kuna ujinga naona inafanyiwa hapa tu. Hii kitu ya SHA, hii SHA tumekuja tumeipinga hapa.
Lakini ukiuliza mtu anapinga SHA kwa sababu gani? Ni kwa sababu alisikia mbunge wake akisema ni mbaya. Ati kwa sababu alisikia Rigathi Gachagua akisema kuna pesa ya SHA ilikuliwa. Lakini ukweli iko, hii SHA inasaidia watu. Mimi niko na mgonjwa ambaye anafanyiwa dialysis every week na inasaidiwa na SHA. Ile kitu tunaongeza ni kitu kidogo. Na kama yote nikuambia hivi, kama tunakuja tunachanga hapa tunachangia mtu. Mr. Speaker, mimi hata naomba hii bunge yetu, tukienda kuchangia mtu je ugonjwa, tuangalie kama ako na SHA, kwa sababu hii siasa mbaya ndio inatufanya sisi tunarudi nyuma. Nataka tuone hivi, wakati President Uhuru Kenyatta alitoka, aliacha mpango ya affordable housing na kuna njia alikuwa anafanya ama kuna another infrastructural development alikuwa anaacha. Hakuna kitu hata moja William Samoei Ruto ameachilia. Ukienda Dongo Kundu, hiyo bypass ishaendelea. Ukiangalia mambo ya housing, ukiangalia pa Mukuru kwa Njenga, ukienda Kiambu iko, ukienda Embu iko, ukienda Kisumu iko. Lakini wewe juu ya siasa mbaya ndio unaambiwa ati serikali ni mbaya, William Ruto ataenda mbaya. Mimi nasema hivi, 2027 jipangeni, na mimi sitakuja kufanyia William bana. Kidogo tutulie. Asante sana Mr. Speaker.
Wewe kuja hapo useme kitu unasema. Aya, sema unasema nini? Uko na SHA?
Asante sana Mr.
Uko na SHA?
Speaker. Mr. Speaker, mambo wewe kusema ni ulevi na umekaa kwa kiti. Asante sana Mr. Speaker kwa kutupea hii fursa majuri, manake wewe ndio bunge la mwananchi. Huyo jamani nimepata tu immediately akingorongoro akingorongoro akingorongoro, na hiyo mambo hatuhitaji hata ile siku zijazo. Mambo ishaunganishwa, manake yeye hawezi dismantle, hawezi dismantle ati masaa. Baada ya kwanza, Mr. Speaker,
Wanauliza unaona Ruto atapita 2027?
Ruto ndio nakumbuka siku zilizopita walikuwa nasema tokere tene tokere tene tokere tene tumregere rushio ine. Ruto ndio kusema, Ruto ndio kusema katika yeye ndio president ya taifa la Kenya, sio taifa ya Tanzania. Kenya, Tanzania. Mr. Speaker, leo nataka kuongea kuhusu Junet Mohamed. Junet Mohamed ako na udhaifu na ako na tilifu na ako na